Sawa, kwa ondoeni shaka. Haya matatizo ambayo mmeyapata ya hicho kipigo, kila kitu kitakaa sawa tu. Ila kikubwa ninachowaomba ni kunywa dawa. Yale maelekezo ambayo nimewapa mwanzoni, naombeni myafuatilie na myazingatie.
Sawa.
Maana kuna mwingine akisha kunywa dawa kidogo akapata nafuu basi anakatisha dozi.
Dokta, samahani. Hizi dawa ulizo hapa zinafanya kazi kwa muda mfupi huu au ni vipi?
Kwa sababu hizi ambazo tayari tumeshawapa watakunywa baada ya masaa 4. Kwa hiyo nadhani baada ya masaa 4 ni kuwasisitiza wanywe dawa. Maana dawa ndio kila kitu. Wasije wakaacha kunywa dawa.
Sio chungu hizi dawa dokta.
Hapana, kuna zingine ni chungu, zingine sio chungu. Kikubwa si ni kupona bwana kiongozi.
Hakuna shida dokta.
Basi jamani mimi naenda. Ila kwa tatizo lolote dada na namba yangu pale, basi tutawasiliana.
Sawa.
Hakuna shaka dokta, nashukuru sana kwa kunijali.
Haina neno. Basi poleni sana jamani.
Haya.
Kwa nasisitiza tena, dawa ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Msikatishe dozi.
Sawa.
Sawa? Tatizo lolote mtaonana na dada hapo, tutapigiana simu, tutajua cha kufanya, sawa?
Sawa.
Asanteni sana.
Asante.
Basi.
Nashukuru sana dokta.
Asante.
Zaidi nitakucheki, tutamalizana.
Haina neno.
Asante.
Kwa hili ni jamani.
Msalimie Dr. Chris.
Asante.
Meya na Morgan, naomba nichukue nafasi hii kuwaombeni msamaha wa dhati. Hili tukio limeniumiza na kunifedhehesha sana kwa kweli. Yaani nashindwa, sielewi nitaficha wapi sura yangu mimi. Nimeumia kwa sababu sikujua ninaishi na mtu aina gani.
No, madam. Wewe hustahili kutuomba sisi msamaha. Unapaswa kujua kwamba hili swala linamtokea binadamu aina yoyote. Leo ni kwetu, kesho inaweza kaa kwako, au lingeanzia kwako bado likafuata kwetu. Na cha kusikitika kwamba ulikuwa unaishi na mtu ambaye unamuonesha mapenzi ya aina yote, unampenda na ulitambulisha shemeji yenu huyu, lakini ulikuwa hujui kama unaishi na jambazi. Yule jamaa ana roho ngumu kama jiwe, na simpendi yule jamaa hata kumuona sura yake. Ana roho mbaya, hata kumuona ana roho mbaya, simpendi kweli kweli.
Na kingine madam, mimi niseme ondoa shaka na hauna haja ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu sisi tulifahamu mapema kabisa kwamba ule ni jambazi. Umeona? Useme tu tulikuwa tunajiuliza maswali hivi, tukimweleza Madam Pina kwamba mpenzi wake ndiye jambazi, je, sisi atatuchukuliaje? Kibarua alichotupa sisi, kazi aliyotupa sisi ya humu ndani itakuwaje? Umeona? Maana wanasemaga mapenzi hayaingiliwi, mapenzi ni ya watu wawili. Kwa hiyo tukaingia hofu, lakini sisi hili swala tukalikabidhi kwa Mungu. Tukasema kama Mungu yeye ndio muweza wa kila kitu, basi atadhihirisha ukweli. Na tunamshukuru Mungu ukweli umedhihirika.
Nashukuru kwa kuwa mmenielewa. Nashukuru sana na ninaahidi nitakuwa na nyie. Nitawapeni huduma nzuri mpaka mtakapokuwa sawa na hatimaye afya zenu kurejea katika hali ya kawaida.
Umesikia madam? Tulimchakaza. Kwa sababu maeneo ya huku juu sisi tulikuwa tufiki. Unaona? Nafasi yetu ilikuwa ni hapa, bondeni hapa chini hapa kwenye kitovu. Napiga na changua pa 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 chini na kitovu. Pa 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 pa.
Sasa mbona mmepiga hivyo afu mmepigwa nyinyi?
Ujanja kuwahi.
Wale walituwahi tu.
Ila Pina una furaha humu ndani. Tena kamuzi. Pole. Tangulia usije kuanguka.
Mea. Mea.
Twende na wewe ukapumzike. Twende na wewe ukapumzike.
Nikapumzike.
Au hutaki kupumzika na mimi?
Nataka sana.
Twende basi na wewe ukapumzike. Nikuinua.
Unanibeba? Kapumzike.
Amka taratibu usije ukaumia.
Mwezi una vibrate.
Pole. Tembea taratibu taratibu. Tembea taratibu taratibu.
Nitembee. Ana, pole.
Pole wewe unaiumwa.
Panda taratibu.
Gerard atakuja. Atakuja kuchukua Gerard.
Ana twende.